Oname, oribe, ore. Kasom ngasomin. Kanyo kabisa amutu. Oribe nepka, kotko laini, ochule, kotko chulak, kabisa, okochineiwo chichi, kosomchi chichi, kikure Kithinji, okochini kurayat, sikeonen nikonye, ngelelyo nikonye, wendi anan mawendi, ataenda ama atiende? Na mimi nauliza nyinyi, si mnajua kitendawili pia amesumbua sisi? Si mnajua alikoroga serikali ya Moi karibu apindue? Si mnajua alikoroga Kibaki? Mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet, mara sijui anamuuliza nini. Si mnajua hiyo kitendawili amekuja hata pia akakoroga hii uhuru wetu? Si rais tulimchagua? Mpaka leo rais hajui nani alimpigia kura, nani hajampigia kura. Nyinyi mnaona ile maajabu imetokea Kenya hii? Yaani Uhuru Kenyatta, si sisi ndio tulimpigia kura? Ati siku hizi anaunga mkono mtu ya kitendawili. Si ni maajabu? Kwani kitendawili amewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Amewahi kumfanyia kura mahali popote? Si rais na yeye ako na mambo? Si Uhuru Kenyatta ako na mambo? Mwingine hapo kuko ananiambia mambo ingine sitaki kusema. Tuko pamoja? Tumeelewana? Mpaka ile programu yetu ya Big Four ikapotea. Bei ya unga imefika 230. Bei ya mbolea imefika 7,000. Huyo kitendawili amezungusha Uhuru, hajamzungusha? Amekoroga Uhuru, hajamkoroga? Si ndio? Hata yule Kalonzo, si pia kitendawili amesumbua Kalonzo? Si mnaona Kalonzo kichwa yake nywele imeisha? Imagine alipeleka yeye kwa interview. Sasa mtu amekuunga mkono miaka 10, unampeleka kwa interview, ati anauliza haya, jina yako? Kalonzo Musyoka. Ehe. Wapi kitambulisho? Anatoa kitambulisho. Ehe, uko na bibi? Eh, umesoma? Eh. Na ule anamfanyia interview mwenyewe hajasoma. Kwani kitendawili amesoma wapi? Kitendawili hana classmate, hana yule ambaye alimfundisha, hana julikani shule gani, alafu anasema ako na degree. Uko na degree, kwani ulikuwa unasoma peke yako kwa darasa? Sijui kama tunaelewana. Amesumbua sisi, hajasumbua sisi? Amesumbua Moi.